Tuko na mwenye Dar es Salaam yake Chidi Benz, na leo ni knockout ya Mama Mafia. Chidi, inakuwaje?
Kama kawa, mambo vipi?
Mizuka.
Mzuka kabisa ise.
Nimekuona pale kwenye stage, by the way, mizuka ilikuwa ni mingi baada ya wewe kupanda na nini. So
Bwana sorry bwana, samani bwana, pale kwenye nilipokuwa nimekaa na bosi pale, kuna shati langu la kama hii naomba niletee bwana. Samani bwana. Shati waambie shati la Chidi.
shati.
Naam, naam.
Okay, sawa. Niambie kuhusiana na swala zima la ngumi, Chidi Benz. Ulishasema hata ngumi by the way unazifahamu kidogo, au sio bana? Ukasema ni mchezo hatari lakini pia ni mzuri. Niambie kuhusiana na ngumi today na siku ya kesho unaizungumzia vipi?
Unajua watu kila siku wanapofanya matamasha inapendeza na inafurahisha kwa sababu nchi inatanuka, kipato kinatanuka, kodi pia na vitu vingine, na tunapata wasanii ambao wanakuwa wana michezo ambao kila siku wanafunguka, wengine wapya. Kwa hiyo tutaendelea kusearch mpaka tutakuja baadaye tutabakiwa na wale best. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda kiukweli, mimi nafurahi. Ndio maana nakuja kama hivi na participate, nafanya na perform, watu wapate mwamko ule. Umeona? Yes.
Sawa. Nilikuwa upo close sana na Mafia pale ambaye ndo anahusika na huu mchongo. Mlikuwa mnapiga story, hatufahamu nini ambacho mlikuwa mnazungumza zaidi sababu mlikuwa na vibe ilikuwa kwenye sura zenu zinaonekana.
Mafia mimi ndugu yangu kabisa, umeona ni ndugu yangu. Kwa hiyo tunazungumza yani kujua tunafanyaje, tunaendeleaje, isisimame hapa, iende, itakuwaje, yani vitu kama vile tulikuwa tunazungumza pale, tunacheka, tunafurahi, lakini tunazungumza kwamba yani point kubwa ziko kwamba tunafanyaje, sababu hapa bado hatujafanya, yani maana hapa imetokea tu, lakini bado hatujafanya, nikiwa tujue tunafanyaje.
Right?
Tumepata bahati mbaya, kuna watu ambao walikuwa wanaonesha matamasha haya wamejitoa kidogo, lakini zipo media zingine. Tunaomba bahati mbaya, tunaomba sorry pia kwa wao ambao wamejitoa, kwa sababu sisi wengine hatujui sababu, lakini mimi kama mimi naomba sorry kwao na sorry kwa kila mtu. Tuendelee kujenga hivi vitu, kama kitu ambacho kinaweza kikawezekana watu kukisolve kikaendelea vizuri, watu wakisolve kiendelee, kwa sababu yani potential ilikuwa ni kubwa sana.
Yep.
Yeah.
Sawa. Kwenye mpira kuna goli la mama, kwenye ngumi sasa hivi kuna knockout ya mama ambazo zote zinaenda kutengeneza mkwanja kwa watu ambao watafanya vizuri. Kwenye mziki Chidi, ungeshauri mama afanye kitu gani pia kwenu nyinyi, kwa sababu pia wasanii mnafanya burudani na tunaona kazi zenu zinaenda kweli kweli?
Mama angalie tu kwenye mziki kuna fanyikaje, kwa sababu mimi nachokiona kwenye mziki kuna wasanii wa mama. Umeona eh? Kuna wasanii wa mama kwamba kila tamasha wako wao na wengine hawapo kabisa. Kwa hiyo angeangalia anafanyaje kiukweli, kwa sababu kila sehemu anahitaji watu. Mama yetu unajua ni mama yetu wote, unajua sio mama wa nani sijui na mama wa nani na nani, ni mama yetu wote.
Right?
Mama ni mama wa watoto wote. Sasa yeye inabidi aangalie saa zingine, bwana hapa mimi nimezunguka sana fulani na fulani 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 fulani, ngoja nibadilishe kidogo, kuna wengine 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 wengine, ngoja nibadilishe kidogo, kuna wengine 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 wengine, kuna ngoja nibadilishe kidogo, kuna wengine. Yani kila sehemu wanafanya hivyo. Maana sisi anatuhitaji mama, yeye ni mama tayari, lakini sisi tunahitaji tumlinde, sio tumwangalie. Umeona? Security wale wapo, lakini sisi ndo tunamwangalia. Yaani sisi mtaani huku hata kikinuka sasa hivi bwana pa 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 pa, sisi ndo tunaenda front, umeelewa sijui. Kuna watu ambao wanaweza kujiona kama watoto wa mama lakini hawezi kwenda front, unajua. So, kwa hiyo mama aangalie kila upande.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Chidi, umeachia ngoma by the way. Nimependa video kali. Hata verse ambazo umefanya mule ni verse ambazo zina uhai kweli kweli. Natamani kufahamu swala zima la mziki wako hadi sasa, nani anasimamia au unajisimamia mwenyewe?
Yeah, mimi najisimamia mwenyewe, lakini kama hivi unavyoona tuko na watu kama hivi na wafanya kazi, saa zingine kuna watu ambao unakutana nao unajikuta unaenda nao vizuri kiasi kwamba unaweza kusema hao wanaweza wakasimamia sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo watu wategemee mengi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Hasani ni verse ambayo umeifanya kwenye remix ya Meja.
Yeah.
Ni ngoma kali by the way. Lakini kuna muda mkaitwa Basata, baada ya muda ngoma kutoka, lakini mlienda mara ya kwanza, mara ya pili, hakuna story ambazo tumezisikia tena. Ngoma imefungiwa ama kuna nini ambacho kiliendelea?
BASATA ndio itakiwa watoe taarifa, unajua eh.
Right?
Sasa kama BASATA walitoa taarifa kutuhitaji, hapo hawajatoa tena taarifa walivyotuhitaji, wametuambia nini? Make wao ni kosa lao. Yeah, mimi sikujua tena kwa sababu mimi sikuitwa BASATA. Mimi nilimsindikiza mdogo wangu Kunta, shout out kwake au vipi? Nilimsindikiza kwa ajili ya maybe mawili matatu ya kuzungumza hapa na pale. Kwa hiyo baada ya hapo mimi kidogo nikapata problem fulani, nikainguka kidogo. Na yeye ndio alikuwa amebakia pale kuzungumza matatizo ambayo wanaona wao. Lakini mimi sikuitwa BASATA wala mimi hakuna tatizo kwa sehemu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Chidi, Wewe ni brother na umesafiri sana kwenye mipaka ya Tanzania huko Europe, America. Ushakutanaga na taratibu labda ya kufahamiana na msanii yoyote labda nchi kama Marekani, alafu baadaye jina lake likaja kuchafuka kwa kuhusishwa kwa jambo moja ama jingine kama hivi ilivyokuwa kwa Diddy na Diamond?
Unajua mimi issue ya Diddy na Diamond sitaki sana kuizungumzia, lakini saa zingine wanachosema Diamond amefanywa, watu wengi wanafanywa, unajua na hawana mpango wote mjini. Wapo wengi tu wanaofanya mambo hayo na hawana mpango wote. Lakini sasa bora kama kafanywa na ana maendeleo, analea familia yake, watoto wake, mkewe na nani na nani. Mimi bwana sina upande wa kukaa kwa kweli. Kwa sababu tunawajua watu wengi wanafanywa hivyo vitu ambavyo wanasema Diamond kafanywa. Mimi sikubali. Kwa sababu sikuwepo chumbani, sijaona kwa macho yangu. Umeona? Na saa zingine wasanii tunakuta na mengi. Ni sasa na mimi nimeshakutana na vitu vingi sana. Watu wasanii nimekuta wanavuta madawa huku na nimekuta wanavuta hivi nakuta huku, lakini watu hamna mtu aliyekunikuta namtembezea, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi nipo katikati kwenye issue Diamond, lakini pia ni kidogo niko upande wa Diamond kwa sababu sikuwepo chumbani. Na kiwanaume huwezi kumwambia mwanaume mwenzio kafanyiwa hivi na kati wewe ukuwepo chumbani. Lakini watu wengi wanafanyiwa hivi vitu na hawana mpango wote mjini. Hawana msaada wote, hawana issue yoyote, yani wapo tu wenda wazimu wachafu tu. Lakini kama mtu kwa akafanyiwa hiyo vitu na dunia sasa hivi analea familia yake, watoto, mke na nini na nini, mimi sina neno naye.
Uone kama Chidi unahalalisha sasa, kama
Na halalisha nini? Nimesema mimi siamini, sikuwepo chumbani. Hao wanaosema kafanywa mlikuwepo?
Yeah.
Watu mnalopoka lopoka tu vitu nikimwongelea Diamond sasa hivi ni kama vile watu walivyokuwa wanaongelea mimi. Mimi sikuwepo chumbani.
unamaanisha atakuwa uwe na maendeleo baada ya hapo.
Sio maendeleo, na maanisha sikuwepo chumbani.
Yeah.
Sijaona hilo tendo. Kwa nini niseme hilo tendo limefanywa?
Unawasikitikia ambao hawana maendeleo.
Kitikio yote baba najisikia mimi.
Unadhani Chidi, ulivyozungumzia swala kuna watu wanafanya hivyo vitendo na unasema hawana mpango wote, sababu kubwa ni nini hadi wanaingia kwenye ushawishi?
Yaani sababu kubwa maana yake jinsi ambavyo wamemweka Diamond ni kama vile ndo wa kwanza yani kuguswa. Simuona eh? Ikiwa kama kaguswa. Kwa hiyo watu msongeza na ujinga, na kati unawezekana wewe unaongea hivyo mwenyewe unaguswa, ushaguswa unajua. Sasa usiongee kwa sababu ni Diamond unajua. Chochote alichokifanya watu lazima muongelee.
Yeah.
Mimi napoona mimi hajaguswa baba, sijaona chumbani wala sijaona chochote.
Pale juu kuna mabango mengi sana pale. Kuna mabondia wengi sana. Nani unaamini kesho anashinda mapema?
Bondia yoyote.
Chidi, tumaliza na hili hapa hii.
Ha?
Chidi, labda unaweza kushauri kitu gani kwamba kuendelea Diamond mshipi wake?
Ah, baba vipi na Diamond baba?
Sema kukaa kimya. Kukaa kimya ni kukaa kimya
Diamond sitaki.
Oh yeah.
ni
Sitaki bwana wewe.
Kesho tuna perform eh?
Ndio kesho na perform.
Na playlist ya ngoma ngapi ambazo tutaperform kesho?
Kesho ndo nitajua.
Oh yeah.
Maana sasa siamke bure.
Naweza usiamke.
ukimya pia ni jibu.
Na piga mstari.
Muziki wa Bongo Flava, si ndio? Kwa hiyo Tanzania ambaye pia unatazama live kesho, kutakuwa kuna burudani nyingi, kwa sababu kumbuka hii ni knockout ya mama na hakuna cha mama.
Kesho na
Wasiwasi, let's go. Mbiga uko wapi Mbiga? Umekute. Nataka tumuite Mzaramo kidogo. Mwache bwana, anafanya mambo yake na kitabu, mtajua baadaye. Asante. Tunasonga mbele hivi sasa, anaenda kujiweka kwenye stage, sio mwingine bali.